Nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kufanya ziara ya mafunzo ya siku 3 ya kujifunza juu ya mbinu, nyenzo na mikakati ya kutokomeza ukatili. Kubadilisha mila na desturi na mitizamo hasi iliyojengeka katika jamii unahitaji kuwa na mbinu ambazo zinajenga uwezo wa jamii, uwezo wa taasisi na unaweka mifumo isiyo ya kiserikali na kiserikali ili kuweza kuleta mabadiliko. Na sisi kama shirika la Kivulini tutoe fursa kwa wenzetu Zanzibar. Tutakuwa na utayari wa kuendelea kuwajengea uwezo na ikiwapendeza kufungua ofisi ya Kivulini Zanzibar ili hatimaye kuimarisha kazi nzuri hii walioiona inufaishe muungano wetu wa Tanzania bara na visiwani. Sisi tuna ujuzi, tuna uzoefu, tuna maarifa na tuna utayari wa kutosha kujitoa kwa hali na mali.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, tutaendelea kushirikiana nao wenzetu wa shirika la Kivulini pamoja na hizi taasisi nyingine kuona kwamba yale ambayo tumejifunza tunaendelea nayo, kwa sababu lengo sisi tunachukua hii mbinu ya sasa ili kwenda nayo kule na kuanza kuona kwamba tunaanza hatua kwa hatua, kwa sababu hiyo sio ya siku moja, lakini kutokana na wenzetu bado watatushika mkono ili kuongeza utaalamu zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mimi natoa wito kwamba bado watu wengine waje, taasisi mbalimbali waweze kujifunza kwa wenzetu wanavyotumia hii sasa approach au hii nyenzo kwa ajili ya kupinga ukatili na udhalilishaji. Na imani bila ya ukatili kwa wanawake na watoto inawezekana. Kila mmoja achukue hatua